Wana akili. Wewe unafikiri mtoto wa siku hizi mmekaa, wewe una chumba kimoja mmepanga, mmelala huko chumbani, yeye mmemlaza sebleni. Unafikiri anawasubiri nyinyi mnaendelea huko na mambo yenu, anawasubiri, anakuja anachungulia. Kinachoendelea ni nini? Haya, tunatunga sheria ya kuwatetea kwenye soft copy. Kwenye hardware inakuwaje? Mitaani inakuwaje? Watu wanafanya mapenzi inakuwaje barabarani? Kwenye miti? Watu wanafanya mapenzi nyumbani, sebuleni inakuwaje? Watoto watalelewaje? Sheria hii tumetunga kwamba tumesema hapa kwamba nani? Mtoto atengwe asiishi na mzazi mhalifu hata kama ni ndugu. Sasa yani atatengwa vipi? Kuna mababa majambazi wanaishi na watoto wao. Sheria inataka tutunge mtoto asiruhusiwe kuchangamanya na wahalifu. Babake jambazi, babake mwenye mbakaji yuko mle mle ndani. Tunawatenga vipi? Yaani hapa hatuwezi, hapa ni kuwawajibisha waliomleta mtoto duniani kwanza. Na sasa hivi tumekwenda mbali sana, DNA zipo. Mtu kama hujafanana na mtoto wako, kama nani mtoto wa nani, kama watoto wale wanuni wanafananaga sana. Kittens wale watoto wa paka. Kama hujafanana na mtoto wako tunakupima damu. Huyu mtoto ni wa fulani. Alafu wewe mtoto si huyu wa kwako mzee, sikiliza. Wala si hatuna umaarufu wako na ujanja wako. Bwana tunakushukuru sana kwa sababu utaratibu upo. Kama unataka mtoto unaweza ukatumia njia ili upate mtoto. Hutaki, kuna njia za kutumia usipate mtoto. Huyu ulikuwa na nia ya kumpata. Sasa bahati mbaya au sio bahati mbaya utajua wewe. Sisi tunachotaka mtoto huyu asome. Iletwe sheria hapa. Mtoto anaadaptiwa nini? Afrika mambo ya kuadapti yapo kweli, lakini sio kiivo. Na tunatesana tu, mtu mwingine yuko kijijini, mtu mwingine yuko mjini, ana kazi ya kuzaa, huyu atatunzwa na mjomba wake. Anaongeza mwaka huu atapelekwa kwa shangazi yake. Anaongeza mwaka huu nampeleka kwa bibi yake. Anaongeza. Watu wakiwajibisha watapunguza mambo hayo. Ili sasa tuwe na jamii inayoeleweka. Hata mtoto analewa visungura muda wote. Jamani, watoto wanakwenda shuleni, walimu ndio wanajua mtoto anabakwa miezi miwili. Mzazi anaishi naye hajui kama mtoto anaingiliwa. Halafu hatumwajibishi. Mwalimu wengine wanamuita mzazi, wanamwambia unajua mtoto wako ana tatizo. Mwalimu anasema mtoto wangu mimi hawezi kuwa hivi. Hawezi kuwa hivi. Anakwenda kupimwa, anaonekana mtoto amebakwa miezi zaidi ya mitatu, mzazi nyumbani hujui. Humuogeshi mtoto, humwangalii mtoto. Na ukatili, mleta sheria hapa ya ukatili wa ndoa. Ukatili wa ndoa ndio chanzo cha mambo yote haya. Watu wakubali, kama umekubali kuolewa, ujue umekubali kuolewa kwa sababu ya kuhusiana kiunyumba. Sio kutafuta hela, wala sio kutafuta magari wala nguo, kwa sababu hata kwa baba yako ungepata hela, ungepata magari, ungepata nguo. Pale umekuja kwa ajili ya tendo la ndoa. Unakataa kutoa tendo la ndoa, baba anaingia kumbaka mtoto. Unakataa kutoa tendo la ndoa, anaingia mitaani anatuharibia watoto. Watoto wetu wa shule wadogo wadogo anaanza kuwa seduce, anawapa ujauzito kabla ya umri. Sasa kama umeingia kwenye ndoa, kubali kutoa tendo la ndoa. Hutaki kutoa tendo la ndoa, sema mimi sitaki ndoa, bwana huyu apate fursa. Nitaambiwa sana watetea sana wanaume. Bwana huyu apate fursa ya kuoa mke mwingine. Ndicho kilichopo. Na wewe baba umekubali kuoa, hakikisha unatekeleza wajibu wako. Ili tutoe ukatili, kwa sababu watu wanatoka na mahamuhamu yao kwenye ndoa, wamefanyiana ukatili, wanamalizia kwa watoto wetu. Tunajiuliza baba huyu anawezaje kubaka mtoto wa miezi mitatu? Lakini ametoka pale ana mahamuhamu, hana lolote, akili imeshajizima data, anamwingilia mtoto wa miaka miwili. Mheshimiwa Spika, tuanze na wale walioleta mtoto duniani. Tudili na hardware kabla tuende kwenye soft copy. Asante sana.